Mkoani Kagera tunaelezwa na Benson Eustace kuwa kesi ya mauaji ya mtoto mwenye ualbino marehemu Noela Asimwe Novat inayowakabili watu 9 akiwemo padre wa Kanisa Katoliki Jimbo la Bukoba imetajwa hii leo katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Bukoba, na imeelezwa bado utaratibu unaendelea wa kuihamisha katika mahakama kuu.
Kesi hiyo namba 17 na 740 ya mwaka 2024 inayowakabili washtakiwa tisa. Washtakiwa tisa hao yumo padiri wa Kanisa Katoliki Jimbo la Bukoba pamoja na baba mzazi wa mtoto Asimwe Novati aliyeibwa nyumbani kwao katika kijiji cha Bulamula kata ya Kamachumu Mei 30 mwaka huu na mwili wake kuokotwa kwenye karavati Juni 17 mwaka huu ukiwa umenyofolewa baadhi ya viungo. Kesi hiyo ambayo ilifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Bukoba kwa mara ya kwanza Juni 28 mwaka huu, hii leo imetajwa ikiwa ni mara ya pili, ambapo wakili anayeendesha kesi hiyo ameiomba mahakama kuwa wanaomba tarehe nyingine kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na uwezo kisheria wa kuendesha kesi hiyo, ambapo wanaendelea na taratibu nyingine za komito kwa ajili ya kuhamisha kesi hiyo kuipeleka mahakama kuu. Mbali na ombi hilo, wakili wa serikali ameiambia mahakama kuwa mmoja wa washtakiwa ambaye ni mshtakiwa namba 1, padiri wa Kanisa Katoliki Jimbo la Bukoba, amepata wakili ambaye atakuwa anamtetea, wakati washtakiwa wengine 8 wakiwa wamesimama wenyewe. Baada ya mawasilisho hayo mawili katika kesi hiyo ambayo yametolewa na wakili anaendesha kesi hiyo, mahakama imetoa tarehe 26 Julai mwaka huu kwa ajili ya kesi hiyo ambapo itakuja kwa ajili ya kutajwa, na washtakiwa wote 9 wamerudishwa rumande. Benson Eustace, Azam News, Bukoba, Kagera.